Bwana Yesu apewe sifa na kusalimia kupitia jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Majina yangu naitwa Emmanuel Paul Swea, ni mchungaji na mahali hapa niko niseme kwamba na mgeni ambaye Mungu ameweza kutupatia siku ya leo, ambaye atatupa ushuhuda wake, nini ambacho Mungu ameweza kumtendea. Yako mambo mengi ambayo Mungu anayatenda katikati ya maisha yetu. Kwa hiyo tunapoweza kurudisha shukrani kwa Mungu ama kusimulia ama kushuhudia kile ambacho Mungu ametutendea, inakuwa ni jambo jema sana, lakini pia sababu pia kupitia ushuhuda tunawajenga watu wengine na wao waamini ya kwamba kumbe kweli Mungu yupo na anatenda mambo yaliyo makubwa sana. Kwa hiyo nikukaribishe sana, utamsikia anaitwa nani, lakini pia utakwenda kushuhudia kile ambacho Mungu ameweza kumtendea, kwa sababu tuliweza kufanya naye maombi na Mungu akaweza kumfungua mahali. Kwa hiyo yako mambo mengi sana ambayo utakwenda kuyasikia kwake. Pengine majina yako unaitwa nani?
Naitwa Happiness Emmanuel.
Happiness Emmanuel. Happiness, siku ambayo nilikuwa tulifanya maombi na wewe, kuna mambo ambayo yaliweza kujitokeza, hasa ulipopata fahamu, uliporudi katika hali ya kawaida. Na kwanza ulianza kushangaa uko wapi hapo, kuambia kwamba upo kanisani, lakini pia uliweza kuuliza mtoto wangu yuko wapi. Pengine hebu unaweza ukatuambia pengine ulikuwa wapi?
Kwanza mimi namshukuru Mungu kwa sababu ameweza kunitendea makuu.
Ndio. Ndio.
Mimi kabisa kwanza kabisa kipindi najifungua
Ndio.
nilikuwa kwenye hospitali ya hapo mjini hapo nani hapo mjini itaje.
Ndio.
Nilipokuwa najifungua ile niliposukuma mtoto tu wakatokea wanawake wa bibi watatu ambao ni wanawake.
Ndio. Yaani wakati unajifungua wakatokea wanawake wawili.
Ambao mmoja ni bibi yangu na wanawake wawili wa bibi ambao hata siwafahamu.
Ndio. Hey, ikawaje walipotokea?
Walipotokea wakaniambia amka twende, nikamwambia naendaje bila mwanangu?
Ndio.
Wakaniambia wewe twende tu, mamako atamlea.
Ndio.
Nikamwambia hamna, nikawa nakatakataa hivyo. Ule bibi yangu mimi akanivuta akaniweka pembeni ule, yani nilitoka afu nikajiona nimebaki tena kwenye nani.
Ngoja. Yaani ulitoka ulipokuwa umelala kitandani, alafu ukajiona umebaki.
Nikaona nimebaki mimi mwenyewe kwenye kitanda.
Sijui mtazamaji unaelewa anachokizungumza kwamba yani alitoka lakini akajiona amebaki. Umeona? Kwa hiyo mtu alichukuliwa ikabaki copy, yani kama vile unachukua kitu ama unachukua karatasi unaitoa photocopy, kwa hiyo unapata vitu viwili ambavyo vinafanana. Kwa hiyo alibaki pale, lakini tayari uhalisia amechukuliwa. Ikawaje?
Baada ya hapo akamwambia wewe nenda ukalale humo kwenye nani. Yaani yule bibi akamwambia hivi, bibi yangu mimi akamwambia yule bibi nenda kalale kwenye huo mwili.
Bibi yake, make mabibi walikuwa wawili. Kwa hiyo bibi mmoja akamwambia bibi yako kwamba akalale kwenye huo mwili ambao sasa uko kitandani. Achia mbali na ule mwili ambao umenyanyuka, ule ambao uliobaki kitandani ambao ni photocopy ya huyu. Akaambiwa aende akalale ndani ya huo mwili. Ikawaje?
Yule bibi akaenda akalala hivi chale kwenye ule mwili wangu, nikamwona kabisa anaamka. Alipoamka mimi yani hata sikumuonaga mwanangu, mimi nilipindi najifungua nikamuona huyo nesi anampeleka pale ambapo analaziaga watoto.
Ndio.
Ndipo nilipoachaga hapo anamlaza, ndo bibi yangu akanivuta tukapotea mazingira kutatanisha, nikamwacha ule dada ambao yule bibi akalipokuwa kama mimi ndo akaamka. Ila nashangaa ndo bibi yangu akanivuta.
Yaani yule bibi ambaye ni bibi yako alipolala kwenye ule mwili, baadaye akaamka sasa akawa ni wewe anaonekana, lakini ni bibi yako aliyelala kwenye mwili, si ndio?
Nikawa niko nalia nalia hata watu hata hawanioni.
Ndio.
Ndio yule bibi yangu mimi nikapotea tu kwenye mazingira kutatanisha, tukaenda nikakuta kuna watu wengi. Watu wengi wana manywele mengi.
Sikia, ngoja sikia. Yaani baada ya huyu bibi kulala kwenye ule mwili na kunyanyuka, manake huyu aliendelea kuishi katika maisha ya kawaida. Ndugu zake waliomzunguka, aidha ni wazazi, waliona ni binti ambaye amejifungua ana mtoto. Manake pia amenyonyesha mtoto, kumbe kiuhalisia alikuwa hanyonyeshi yeye. Manake ni bibi aliuvaa mwili wake. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anaishi lakini sio yeye uhalisia.
Yeye amechukuliwa amepelekwa sehemu nyingine. Kwa hiyo tulipofanya maombi haya, ndio maombi ambayo yamepelekea kumrudisha yeye na yeye kutusimulia hiki ambacho kinatokea ama hiki ambacho unakisikia na kukitazama. Mlipofika huko ukaona watu wana manywele mengi, kawaje?
Wana manywele mengi. Tulivyofika tu tulivyotua hivi tukakuta watu wengi walivyotuona wakaanza kusherehekea, wakaanza kuimba imba maamimbo huko, wako wananizunguka mimi, wameniweka katikati.
Ndio.
Nikaanza kuwa nawaangalia, hapa hapa amefika. Tunashukuru sana umeweza kuletea kwa sababu wewe umekula nyama zetu sisi. Na bibi yangu mimi kana muona anafurahi furahi, wakawa wanazunguka zunguka hapo. Baadaye ya hapo,
Kwa hiyo yani ulipofika kule wale watu waliokuwepo pale wakawa wanafurahia kwamba wewe kuweza kufikishwa pale, si ndio? Kwamba wanafurahia yako amekula nyama za watu walio wengi, si ndio? Kwa hiyo wakawa wanafurahia.
Wakawa wanafurahia. Afu nilikuwepo na jitu la wanaume limevaa manguo meupe.
Ndio.
Kichwani limefunga nani kitambaa chekundu. Baada hapo akaleta katoto hivi kadogo. Nikaona wakawa wanakakatakata, wakapanga hivi watu. Wakapanga hivi hapo, wakawasha moto katikati, wakabandika. Alafu wakawa wananipa nyama, wakapakua nyama wakawa wananipa, nikawa nakataa, kula tu kula tu. Bibi yangu akaja na nani kwenye bakuli mchuzi mekundu. Nilivyoanza nikaa nakula kula tu kula tu, hapa mjukuu wangu umefika, kula. Wakawa wanacheza cheza, alafu baadaye kuja kuna nini kaangalia nikamkutapo babangu na baba mkubwa.
Yaani ulivyokuwa unaangazangaza, baadaye ukagundua babako yuko hapo pia.
Yupo hapo hapo na baba mkubwa wangu.
Na babako mkubwa yuko hapo. Kiuhalisia sasa hivi sasa, maana babako mkubwa na babako uliwaona huko, babako wewe yuko wapi kwa sasa hivi?
Babangu alipoteaga mazingira ya kutatanisha.
Baba yake alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Na huyo baba mdogo wako?
Yeye alikufa kabisa, hapo nikamuona huko.
Baba alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha, ila baba mdogo yeye alikufa kwenye mazingira ya kutatanisha. Na hapa anasema alipokuwa huko akawaona hawa watu. Nafikiri unaelewa vizuri hichi ambacho anatushuhudia huyu Happiness. Ikawaje?
Nilipokuwa namwangalia babangu, baadaye bibi yangu mimi akaja akaniangalia, akamweza akaenda akamchukua yule baba, akaenda na msukuma sukuma wako wanamsukuma akampeleka, sijui hata ulimpelekaga wapi, akabaki tu baba mkubwa. Kwa sisi tunazunguka, yani hata pale hata utembei, watu wanakuwa wanatembea tembea tu, wengine hata waeleweki, kupiga piga mangoma.
Kwa hiyo umekaa huko kwa muda gani na ulikuwa unafanya shughuli gani?
Nimekaa siku nyingi tu, tulikuwa tunafanya fanya tu makazi ya hapo hapo. Kazi hata hazieleweki, hata sijui nafanya kazi gani.
Ndio.
Baadaye hapo sijui nilikoje. Baadaye hapo bibi siku moja akandania wakakaa nanili watu wengi wengi hivi mstari, hapo akaniweka katikati, nikamlalia bibi hivi. Wakawa wanajadili. Sasa pale nilipokuwa nimelala nilikuwa nasikia sauti inaniita, "Epi." Ilianza kwanza kidogo, tena ikaa na kaza, nikaa na kaza, nikaa.
Unasikia msikilizaji hapa anapozungumza kwamba siku moja akawa yuko katikati na bibi yake, alafu yeye amelala hapo, na kusimulia hiki kwa sababu baada ya maombezi aliweza pia kueleza mazingira ambayo alikuwepo huko. Kwa hiyo na alipokuwa katikati pia alikuwa amezungukwa na wanawake ambao walikuwa wamevaa mavazi meusi hapo. Lakini sasa alianza kusikia sauti tunaoita, maana sisi tulipokuwa kanisani na yeye alipokuja kanisani, maana ni mtu ambaye alikuja kanisani wakati maombezi yanaendelea, nguvu ya Mungu ikatembea, maana yake ikamvagaa. Ilipomvagaa tukaanza kuomba, lakini pia tulianza kuomba tukiita jina lake, Epi njoo, Epi njoo, yani maombi ya kurudisha mtu aliyeibiwa. Kwa hiyo wakati kumbe tunaita hivyo njoo njoo kwa jina la Yesu, huyu akaanza kusikia alipokuwa, akaanza kusikia hiyo sauti inamuita. Uliposikia hiyo sauti inakuita ama sauti ambazo zilikuwa zinakuita, ikatokea nini ulipokuwa?
Nikawa namuona bibi yangu, mimi nilikuwa nimemlalia miguuni.
Ndio.
Nikawa namuona yuko anaongea na ule mkaka, yule mbabu ambaye alikuwa amevaa nani nyekundu, akawa yuko anampiga pia kichwa, tunataka tunataka haraka. Kila siku hapo unatudanganya danganya, unakula za kwetu.
Kwa hiyo yule huyo mbabu alikuwa anamwambia bibi yako kwamba sasa wanataka kutoa wewe kule nyama. Kwamba yeye bibi yako ameshakula za watu wengine nyingi.
Ameshakula yeye nyama za kwao nyingi, hasa hajatoa siku nyingi.
Ndio.
Alikuwa anataka kunitoa mimi. Sasa nikawa namwangalia kana hata tu si yuko hapa, hawezi kwenda sehemu yoyote ile. Nikawa nasikia sasa kama vile kuna mtu huko ananiita, nikawa nasikia kuna mtu huko ananiita.
Hayo ni maombi hayo tunaita njoo kwa jina la Yesu Kristo, tunaita jina lake, maana tunarudisha mtu aliyeibiwa ama msukule kwa namna yote ile. Kwa hiyo huyu ni aina ya msukule lakini ambao ulikuwa unaishi, manake ni kivuli chake, lakini mtu halisia alikuwa hayupo, alikuwa amekwisha kuchukuliwa na amewekwa huko ambako wao walikuwa wanangoja tu tarehe na siku ya kuweza kumla nyama. Manake huyo ingeliwa nyama, ingetokea tu aidha ni ajali ama jambo lolote tu ama kaugonjwa fulani, alafu huyu anafariki, huku watu wanazika, lakini kumbe kuhalisia hawajazika mtu, wanakuwa wamezika aidha ni mti ama pengine ni mgomba, lakini kule mtu anakuwepo na wanamla nyama. Kwa hiyo akasikia tunamuita. Kilitokea nini sasa wewe mpaka ukatoka huko na ukaweza kurudi huku tulikokuwa?
Nilivyokuwa naitwa nikaamka, nikataka kama vile kukimbia, bibi akanikamata. Unaenda wapi? Hamna tu, unaenda wapi? Sasa nilivyoanza kukimbia nilikuwa nasikia yani wakaanza sasa kukazana kwa wananiita, ndo nikaanza kukimbia. Hapo wenyewe wanakimbilia, hata hawatembei hivi kwa miguu, wanatembea juu juu, wakanikimbia. Baadaye akanisukuma hivi, nenda.
Unasikia hiyo? Yeye anatembea kwa miguu, lakini wale wanatembea wako juu ya anga, yani maanake wakanyagi ardhi, wako kwa juu, wanamfukuzia. Kwa hiyo huyu akaanza kutoka lile eneo, wakati sisi tunaita kwa maombi. Maombi ni kitu muhimu sana kwa maisha ya mtu, na tunaona kwamba Mungu yupo na anatenda kazi. Inawezekana kwamba unaishi na mtoto hapo, unaishi na mume wako, unaishi na mke wako, lakini kumbe ni mtu ambaye tayari amekwisha kuchukuliwa, anaishi ulimwengu mwingine. Unashangaa mtu kabadilika kuwa na tabia mbaya, haeleweki, mtoto shuleni ufahamu wake unakuwa mzito, ama mtu anakuwa na tabia za ajabu ajabu, kumbe tayari amekwisha kuibiwa. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye alikuwa anaishi, lakini tayari amekwisha kuibiwa. Maana yake alikuwa ni bibi anayeishi ndani yake, anaonekana ni mtu lakini sio mtu ambaye ni halisia. Uhalisia alikuwa huko alikokuwa. Ikawaje sasa?
Baada ya hapo alipokuwa ananikimbiza akamweza akanisukuma hivi akaniambia nenda na bado.
Ndio.
Sasa nilipokuja kuzinduka, mimi sijawahi kusali hata siku moja.
Unasikia hichi anachokizungumza, na mimi ni mchungaji na kanisa hili ambalo tuko tumeanza almost na miezi, tunaenda mwezi wa 8. Kwa hiyo huyu amekuwepo hapa, naweza nikasema labda naweza kachukua labda kama miezi 4 toka amekuwepo hapa, lakini yeye anasema hajawahi kusali, lakini uhalisia alikuwa anakuja, maana yake alikuwa anakuja ni mtu ambaye lakini hayumo. Lakini haya maombi ambayo tumekuwa nayo ya kurudisha nafsi, kwa hiyo yamepelekea sasa kurudi, lakini yeye anasema kwamba alivyorudi hajawahi kusali kwenye maisha yake yote, lakini ni mtu ambaye alikuwa anasali. Kwa hiyo wewe kwenye maisha yako hujawahi kusali? Hujawahi kusali?
Nilikuwa nyumbani na bibi.
Ulikuwa nyumbani na bibi. Kwa hiyo hujawahi kuingia kanisani? Hujawahi. Kwa hiyo unashangaa leo umefikaje hapa? Hujawahi kusali kabisa? Hujawahi kusali. Unaona haya mambo? Hajawahi kusali. Maana siku zote.
Wakati kwenye semina
Siku zote. Hapa hayumo.
Na wakati semina amehudhuria.
Hajawahi, na anashangaa kafikaje hapa? Hajawahi kusali. Hapa anauliza kafikaje?
Baada ya hapo ni hivyo zinduka, nikajikuta niko kanisani. Sasa nikawa naangalia mazingira na leo nileta humu.
Ndio.
Wakati mimi nilikuwa kwa bibi, alafu ndo nikakumbuka nilikuwa nilizaa mtoto alafu sijamnyonyesha, yaani hata mwanangu sijawahi hata kumuona.
Hajawahi kuingia mlango wa kanisa.
Shetani huyu.
Yeye anasema alikuwa nyumbani na bibi. Kwa hiyo hapa anashangaa kafikaje. Hata nje inaweza kashangaa hata nje hajui. Hata nje nyumbani hajui.
Unanijua mimi? Eh? Unanijua mimi? Mimi nani? Nilikuwa na bibi yangu.
Ulikuwa na bibi yako. Kwa hiyo bibi yako umeishi naye miaka mingapi?
Miaka mingi tu tulikuwa naye.
Huyu kama ulivyoelewa mwanzo, yeye alijifungua, na kwenye mazingira ya kujifungua pale ndipo ambapo alichukuliwa kichawi. Kwa hiyo yeye uhalisia hajawahi kunyonyesha mtoto wake, lakini ukweli mtoto wake yupo, na kama yupo alinyonyeshwa, lakini yeye anasema hajawahi kumnyonyesha, lakini mtoto yupo na Tuliwahi kufika kwao, ameishi katika maisha ya kunyonyeshwa, lakini anasema uhalisia hajamnyonyesha. Kwa hiyo haya mambo yapo yanatokea, na watu wengi sana wamefungwa kwenye vifungo. Lakini mimi nikwambie, Yesu yupo, ana uwezo wa kutoka kwenye kifungo chochote ambacho umefungwa nacho. Kiamini tu unaweza kutoka kwenye shida ambayo uko nayo. Kwa hiyo endelea.
Nilivyokuwa kanisani nikasema mbona mimi sijawahi kusali. Nikauliza mwanangu yuko hapa, akaniambia yupo. Ndio tukaenda na mchungaji hadi nyumbani, wakanionyesha, hata sipafahamu kabisa.
Ndio.
Ndio nikakuta hata na wadogo zangu, kuna kengine hata sasa hivi hata sikajui, hata mamangu mimi mwenyewe hapa nipo simjui, nimemwacha tangia zamani.
Mama yake anasema hamfahamu hapo alipo na mamake hayupo, lakini anasema hamfahamu. Lakini pia amekuta wadogo zake wengine wameshazaliwa na anasema hawafahamu.
Mulika hao.
Bwana apewe sifa. Hapa ndiko kina Epi na huu ni usiku. Tumeamua kumleta kama unavyoona huko kanisani, Mungu ameweza kumfungua. Na hapa bado anashangaa. Yaani haelewi huyu mtu alikuwa ameibiwa. Sasa haelewi hata mazingira na tumeamua kumleta hapa ndio nyumbani. Wewe njoo njoo mdogo. Umeona? Hapa ndio nyumbani. Huyu ndio mdogo wako. Unaitwa nani?
Unaona?
Nani? Esau. Esau ulimwacha akiwa ana umri gani? Wapo huku. Walikuwa wanaishi huku. Alikuwa anakaa Katoro. Mmewahi kukaa Katoro? Kwa hiyo kumbe kaibiwa muda mrefu sana. Kwa hapo hujawahi kukaa wewe wanapoishi. Hujawahi kukaa hapo? Nyinyi mnaona nyinyi mnaishi naye hapa. Wewe unaishi hapa. Si unaona anasema hajawahi kukaa, hajawahi kuishi hapa. Maana mtu ambaye ameibiwa kwenye ulimwengu wa roho amebaki.
Alikuwa wapi?
Eh? Kwamba sasa anakuambia hajawahi kuishi hapa. Huyu alikuwa ameibiwa kichawi. Unaposikiaga misukule ndio hii. Unaishi na mtu kumbe mtu ashaibiwa. Watu wanangoja tu kutengeneza tukio la msiba. Kwa hiyo anashangaa masufuria wanayopika.
Wanaangalia kina nani?
Hivi ni vitu ambavyo vipo vinatokea, na yeye ndiye ambaye anasimulia, na Mungu ameweza kumfungua kwenye vifungo mbalimbali ambavyo yeye amekuwa akifungwa.
Baada ya hapo nilipomuona mwanangu akawa ananikataa kwa sababu hanijui, na usiku nilipokuwa nataka kulala naye anakataa, na anamfuata mimi mdogo wangu, mimi ananikataa, anakuwa ananisonda, hanijui.
Naelewa haya mambo, na hiki anachokisema nilikishuhudia usiku wakati baada ya maombezi tumeenda mpaka kwao pale. Utaona hizo klipu ambazo zitakuwa zinapita hapo. Tulivyokwenda pale kwao kweli, baada yeye mtoto alikuwa amelala akaletwa pale, lakini ukweli mtoto alikuwa hayuko tayari kubebwa na mama yake, alikuwa anamkataa. Ni mtu ambaye yani maana hafahamu huyu ni nani. Unamwona mtoto ndio huyu hapa mwanao. Umemwona? Yuko usingizini. Hii dunia ina mambo. Hey. Analia. Analia. Kaa kaa. Analia. Unaona analia baada ya kumuona mtoto wake. Naye analia. Unaona mama? Maka analia mama. Unaona dunia ilivyo? Sio vitu vya kunani, uchawi upo. Watu wanaibiwa. Yaani watu wanaibiwa, wanafichwa. Na mtu anaonekana anaishi kumbe ni boxi. Sio mtu, mtu kashawekwa sehemu. Wao anaishi kama picha. Mwisho wa siku nashangaa mtu kaanguka tu ndo biashara imeisha. Kumbe yupo ulimwengu mwingine. Sasa unaona huyu analia. Utasema nani? Na amekuja kanisani kama kuomba. Tukashangaa varangati chini, hawa wote wanaelewa. Anatoka hapo anaanza kulia, mwanangu yuko wapi? Mara ya mwisho amemuona wakati anajifungua. Baada ya hapo haelewi. Unaona anamshangaa. Ndugu zake anasema amewacha wadogo hao. Unaona? Kwa hiyo anasema hajamnyonyesha. Lakini kumbe kunyonyesha kanyonyesha, lakini anasema hajamnyonyesha. Kwa hiyo alikuwa ananyonyesha nani? Kwa mambo bana haya. Amekuwa mkubwa. Ndio huyu mwanao.
Sisi ngoja tuwaombee familia, si tuende. Yesu ameshafanya jambo, ameweza kukomboa familia hii. Tunaona hapa tuko kina Epi, tumemleta baada ya kutoka kanisani kumwombea, amefunguliwa na amekutana na mtoto wake na wadogo zake hapa. Unaona wanalia, manake amepoteza nao muda mrefu. Anashangaa amewacha wadogo. Unaona hapa anauliza hii nguo alimnunulia nani? Unaona? Unaona maajabu, anauliza hii nguo alimnunulia nani? Kwa unaweza ukaona kama ni vitu gani, lakini anauliza uhalisia, huyu mtu alikuwa ameibiwa. Funika wewe, wadogo zako kwa njoo hapa niwaombee. Baba, asante kwa ajili ya familia hii ambapo tumefika kwa kina Epi Emmanuel. Amemuona mtoto wake. Mbona hataki kuombewa mtoto? Analia sana. Tunaanza kuomba, naona mtoto anakimbia. Maombi.
Amekimbia kwa mamake, ametoka. Unaona amekimbia hapo.
Wewe. Ona ukiweka mkono kichwani.
Sogea, sogea wewe. Ona.
Lakini pia anatuambia hata usiku mtoto ameendelea kumkataa, ila anakimbilia kwa wadogo zake na huyu ambaye yeye amewazoea. Kwa hiyo ni mtu ambaye anashangaa ni nani.
Baada ya hapo nilipolala usiku, nikitaka kama vile kuamka kukojoa, nikawa nashindwa, kama vile nguvu hiki inanishikilia.
Ndio.
Nikaanza kama vile kuota, akaja yule yule bibi niliyomwachaga hospitali amelala kwenye mwili wangu, akaja na kioo kikubwa.
Ndio.
Akaanza kunionyesha sasa, mimi ndo nilikuwa nakaa huko, akaanza kunionyesha hadi ya mazingira yote haya ambayo yaliyopo hapa ndo.
Ndio.
Nikayaona, akaanza kunionyesha hadi mchungaji. Akasema yani mimi nilikuwa naenda kanisani. Nilikuwa naenda kanisani nikiwa wakiwa naomba, mimi nakuwa nasema hivi, yaani eti yeye akiingia kanisani wanaona huko hivi picha, yaani waume wote kanisani wanaona wa huko.
Yaani nasikia haya mama. Yaani huyu alikuwa anakuja kanisani. Anapokuja kanisani, yule bibi aliyeingia ndani wakati anajifungua huyu na amelala kitandani, kumbuka aliingia bibi akauvaa mwili wake. Kwa alipokuwa anakuja kanisani, manake alikuwa anarusha satellite zao, anafunga madishi. Kama leo hivi hapa kamera imetumilika, manake ndio maana unaweza kutuona. Kwa hiyo anarusha, anapeleka uchawini kule. Kwa hiyo wanatuona tunavyoomba, mchungaji anaonekana, washirika wanaonekana. Jamani, utapataje kupona kama huna Yesu? Ni makanisa mangapi leo kuna skrini za kichawi zimefungwa? Manake mnapoomba mnaonekana huko. Alafu wewe huko kanisani umelegalega, hautakuwa salama hata kidogo. Kwa hiyo wakawa wanatuona huko uchawini.
Wakawa wanaona wote huko uchawini, yeye mkiwa mnaomba, yeye anasema hivi, nguvu yetu itawale humo, nguvu yetu itawale humo. Nguvu yao itawale humo, eti wasifanikiwe kitu chochote kile.
Sisi tunavunja kwa jina Yesu, wao wanasema nguvu yetu itawale humo. Na ndio maana unaweza kukuta kanisa watu wanaanza kuwa na tabia za ajabu ajabu. Watu wanakuwa ni wasengenaji, watu wanakuwa ni watu ambao wanavunjisha watu mioyo, watu wanarudisha watu nyuma wasiendelee na wokovu. Kwa nini? Wanatamka nguvu yetu itawale. Maana yake ile nguvu itawale iwaingie watu ambao hawana nguvu ya Mungu na waanze kutenda kazi za kishetani bila wao kujua kwamba wanatumiwa. Na makanisa mengi sana unakuta yanashindwa kuendelea ama magomvi yanakuwepo mengi kutokana na hichi ambacho anakisema kwamba nguvu itawale. Maana yake ndani wapatikane maajenti watakaoiharibu kazi ya Mungu na hata kuweza kumwangusha mchungaji kwa namna yote vile ambavyo wao kuzimu wamepanga. Kwa hiyo bibi akanasema kwamba yeye anaomba hivyo.
Akawa anaomba hivyo eti nguvu yao inatawala humo.
Lakini sasa pamoja na kuomba hivyo, yani waliweza kugundua nini? Waliweza kufanikiwa ama kuna nguvu ambayo iliweza kuwazuia wao kushindwa kufanikiwa kwenye hayo mambo walikuwa wanasema nguvu yao itawale ndani ya kanisa?
Hamna, eti ndio maana kila siku eti alikuwa anakuja kanisani hapa akaniambia eti sijui kuna semina ambayo ilikuwa na nani eti iliyokuwa inaendelea hapo kanisani.
Ndio.
Hiyo semina nilikuwa najifanya mimi ndio mimi, alafu nakuwa nachangamka changamka kusudi wasinishtukie.
Wachawi wamo kanisani, wanatoa sadaka, wanashiriki mambo mengi na wanaonekana kama ni watu ambao wameamua kwenda mbinguni, lakini wako ndani kwa ajili ya uharibifu. Na anasema yeye Anachangamka, maana yake ana act. Kwa wako wana act kabisa na wako karibu, wengine ni wazee wa kanisa, mashemasi, kwa namna yote ile, lakini ndo tayari wamo ndani ya kanisa na wanaigiza kama Wakristo. Tutapataje kuwajua? Maanake ni mpaka nguvu ya Mungu tuitafute, mtumishi wa Mungu awe nayo, ndipo ambapo unaweza kubainisha. Mtumishi wa Mungu usipokuwa na nguvu ya Mungu, maanake utajikuta nawe tayari umeshavagawa na ile nguvu, haufanyi kazi ya Mungu, bali unafanya kazi ya shetani. Ndio maana ni rahisi unamkuta mchungaji anaanguka aidha kwenye dhambi ya uzinzi ama vyovyote vile, ili mradi tu kuitimiza kazi ya kuzimu iliyoachiliwa juu ya kanisa.
Na akasema hivi eti mimi nilivyokuwa eti naombewa. Eti mkianza kuomba akizidiwa nguvu anatoka anaacha nani hapo. Anatoka kwanza eti kuna nguvu ambayo ilikuwa inamchanganya. Anatoka eti kwanza eti naanguka eti mkiacha eti mkiacha kuniombea anarudi tena eti naanguka.
Hii siri nyingine imeigundua. Kuna wakati mtu unaweza kukawa unamwombea alafu akadondoka kana kwamba vile, yani ni kama vile kitu kile kimetoka ambacho kilikuwa ndani yake, lakini uasilia kinakuwa hakipo. Maana yake ni kama unapigwa upofu, maana yake mtumishi wa Mungu siendelee. Unaona kama mtu kafunguliwa, kumbe umetoka tu pembeni ili kuwapotezea dira, alafu wanarudi ndani ya mtu. Ndio maana shangaa huyu mtu mbona kila siku anaanguka na mapepo, mbona tunamwombea aendelee, mbona tufanyaje? Kumbe huwa wanatoka na kubaki wakiangalia namna ya kuweza kurudi tena.
Akasema yani huyo mchungaji huyo aliniambiaga mambo mengi mno. Huyo bibi alikuwa analikio hadi na wewe nilikuwa sikujui hapo uliponitaka hapo nje. Nikana kuangalia mbona hii picha niliona, alikuwa na likio likubwa anakuwa anapekua hivi. Hadi hao mazingira yote akanionyesha yote yote ya hapo.
Ndio.
Na akaniambia huyu mchungaji wenu huyu, yani bibi yako amesema na bado.
Kwa hiyo bibi katangaza vita na mimi.
Kuna mtu ambaye anamzuia anasema ni mchungaji na picha alikuwa nayo kwenye likio.
Kwa hiyo yani mimi nakuzuia wewe ili wasikule nyama. Ndio anasema hivyo bibi. Unaona haya maisha, huu ni uhalisia, ni mambo ambayo yanatokea. Watu wanapata shida, watu wanakuwa kwenye maisha kama haya ya vifungo. Kwa hiyo
Baada ya hapo nimekuja kugundua watu wengi eti mpaka wako eti nilikuwa natukana nao hata siwajui. Hadi wako eti wanakuwa wananiangalia vibaya, walikuwa natutukana huyu. Hata mimi sijui. Nikiwasalimia wananiambia si ulikuwa unatutukana.
Unaona kinachotokea hapo kwamba huyu baada ya kupagawa na hiyo nguvu ya giza, kilichotokea ni kwamba kuna tabia ndani yake ambayo ilijengeka, na hii tabia ilipelekea kuwa anatukana watu eneo ambao anaishi. Maanake akaa na tabia ya ajabu ajabu sana. Sasa hivi baada ya kufunguliwa, baada ya kuwa mzima, majirani na ndugu wengine wanamshangaa, mbona haukuwa hivyo? Mbona ulikuwa unatutukana? Leo inakuwaje unatusalimia? Kwa hiyo anazungumza uhalisia wa mambo yalivyo.
Na mama wangu alikuwaga anipendi. Anakaa na mbona huko hivyo, wewe una tabia gani hiyo? Sasa nakuwa namjibu eti bye bye. Leo ndo nimekuja kuongea na mama hadi ndio nimekuja kuongea naye leo mama alivyonipigia simu. Nikamwambia mama wewe ni waje hata sikujui.
Mama yako?
Tumeanza kuongea muda mrefu, mama wewe ni waje mbona sikujui? Haunijui nini? Mimi sikujui. Si mimi ni mama yako kabisa, mimi nilikuataka zamani kabisa Katoro huku hivi. Si hata mimi sijawahi kukuona. Ameshangaa mno hadi akawa analia.
Mama yako akawa analia. Mama anashangaa kwamba hii inakuwaje? Kwa hiyo ameongea na mama yake, mama yake amfahamu. Mama naye ameanza kulia, anashangaa. Na mama yeye yuko wapi?
Mama yuko Katoro, hapo kupita Katoro, anasema anakuja, atakuja aje aongee.
Mama anakuja lini?
Niambia lini, amesema atakuja tu.
Mama anakuja na mama akirudi, habari hizi utazipata.
Hapo akaanza kuniambia, mbona unaongea kwa upole, zamani ulikuwa unaongea kwa ukali.
Mama anashangaa, maanake zamani alikuwa anaongea kwa ukali binti. Maanake kuna tabia alizokuwa amevalishwa sio za kwake. Ndoa yako inamkini imevunjika, sio wewe, Ila ni ile tabia iliyoingia ndani ambayo imepandwa na adui. Kwa hiyo ukajikuta unamjibu aidha mume wako vibaya, aidha mke wako, ikapelekea wewe kuachika. Inawezekana uolewi binti, ile tabia iliyoko ndani sio wewe, sababu kuna kitu ambacho kinakuvaa, unakuwa sio wewe. Unaonekana sura ni fulani, lakini aliyoko ndani yako sio wewe, anayetenda kazi ndani yako sio wewe. Kwa hiyo ni wangapi leo wamefungwa kwa namna hiyo? Kwa sababu huyu tunamwona bibi alimvaa, maanake akaa anaishi na jamii inayomzunguka, akifanya mambo ya ajabu, akiwatukana, wao wanamuona ni yeye, lakini kumbe sio yeye. Sasa baada ya hii nguvu kutoka ndani, baada ya hivi vifungo kutoka ndani, baada ya kutoka huko alikokuwa amefungiwa, kutoka sasa kuwa msukule na kuwa mtu halisia, jamii inaanza kumshangaa kwamba mbona huyu alikuwa anatukana, mbona huyu alikuwa tusalimii. Sasa hivi wanashangaa kwa sababu ni nini? Mungu amemfungua kutoka kwenye vifungo alivyokuwa amefungwa, na amerudi sasa kuwa mtu, badala ya kuwa msukule amerudi kwenye uhalisia vile ambavyo Mungu alimuumba. Kwa hiyo haya ni matendo makuu ambayo Mungu anaendelea kuyatenda. Unaweza ukawa unajiona ni mzima hapo unatembea, lakini sio wewe, sio wewe, yaani sio wewe hapo ulipo. Ni mtu ambaye umeibiwa, ni mtu ambaye umefungwa, lakini kwa kupitia maombi, neema ya Mungu ipo, unaweza ukafunguliwa na ukatoka kwenye tatizo ulilonalo. Kwa hiyo mama ameahidi kwamba atakuja kuweza,
Atakuja na yeye yani si alishaka, yani anakaaga tu anaendaenda, hana hata
yaani mama hana uelekeo, mama hana kituo maalum. Yaani kesho utamsikia yuko hapa, yuko kule, yuko kule. Na hiyo ni uchawi wa mafundo.
Kila siku kwa waganga, yani hapo waje hafanikiwi.
Unaona haya mama? Mama kila siku waganga, lakini pia hafanikiwi. Ni mtu ambaye anazunguka, maana yake umri unazidi kwenda, hakuna matokeo, na mwisho wa siku atajikuta amechoka. Mama naye ameibiwa, maana yake kama ni maombi, mama atafunguliwa na kurudi kuwa huru. Unawaambiaje watazamaji ambao wanatuangalia?
Naambia wamtumikie Mungu kwa sababu Mungu anaweza. Yaani mimi alikonitoa amenitoa mbali. Hata waliofungwa watafunguliwa wakimwamini Mungu. Mimi nawashauri waweze kusali, wamtumikie Mungu.
Mungu akubariki sana. Umesikia ushuhuda huu wa Happy Emmanuel, utakujenga na kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mawasiliano ni hayo, unaweza kuwasiliana na mimi na tukaweza kufanya maombezi. Inawezekana unajiona ni mtu, lakini ni mtu ambaye umeibiwa. Matendo ya kwako hayaendani na mtu, yale unayoyafanya hayaendani na mtu ambaye ameumbwa na Mungu. Huyu ni binti aliyejifungua mtoto, anasema hajanyonyesha, alichukuliwa baada ya kujifungua. Tabia zilizokuwepo ndani yake zilikuwa sio yeye, ila ni nguvu ya giza iliyokuwa inaoperate. Ni wangapi leo hii mnaishi nje ya uhalisia vile ambavyo Mungu alikuumba? Ni wengi sana. Maana hiyo walioibiwa ni wengi. Inawezekana unatazama hapo na wewe umeibiwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa maombi utarudi kwenye uhalisia wa kwako, na wanaokuzunguka watasema mbona sio yule, amebadilika. Manake yule anayeoperate sasa hivi atatoka na utarudi kwenye uhalisia wa kwako. Alikuwa aliwe nyama, lakini sasa wachawi wameshindwa. Kwa nini? Jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo limeweza kufanya ukombozi na kumkomboa binti huyu. Shalom, shalom. Pastor Emmanuel Poswea, Mungu akubariki. Amen.